Lord, our Heavenly Father, we glorify your holy name. We lift your holy name. We thank you for the gift of life. We thank you for this day you have made. You have brought us here because you want to talk to us. Use me, your servant, as a vessel, and your people may be blessed during this juncture. We pray believing in Christ our Savior.
Amen.
Let us get seated. Praise the Lord, church.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
I'm Jackson Gitau, and Christ is the Savior of my heart. I accepted Christ back in 1994. It was on the 15th of October. During those days, I was staying in Mariakani doing some business there. I met Christ on Saturday, and that is when Christ revealed to me I was a sinner. Many times I went out to buy smuggled goods, smuggled grains, foodstuffs, and because I had a shop, I would sell in my shop, and I got some money. But whatever I got took me to another direction. I started to smoke cigarettes, taking beer, even fornication, cheating girls. I would marry them. And I knew deep in my heart, when the time to marry will come, I will marry only one lady. But now I was cheating many of them. And Jesus revealed to me, I'm a sinner. I went to the cross and take all my iniquities. And that is the day, on that fateful day, Saturday, I felt very glad for the first time in my life. And from that day, I accepted Christ to be my Savior. And that is the day, later on, some days back, I joined brethren from East African Revival, and we had been working together. So far, those days, I was a young man, 26 years. I was a bachelor. But Christ blessed me with a wife, and that is in 2005. So far, we are blessed with two Gen Zs. I praise the Lord for that, because during those days, hata sikuwa na tumaini, lakini Mungu akanipa tumaini na akanipa mpendwa tunayetembea pamoja katika safari hii. Praise the Lord.
Amen.
The text we have read from the book of Matthew, chapter 25, there's a parable of the 10 virgins who are waiting for the bridegroom. And I think this parable is very familiar to all of us. I know most of us learned about this parable when we were in Sunday school. It It's very familiar, very familiar to all of us. But this time, Christ has brought this parable to us so that we can learn very different from what we learned when we were in secondary, when we were in Sunday school. I would like to outline some words here so that we can move together. In the parable, there is, at that time, the kingdom of heaven will be like 10 virgins. The word 10, 10 virgins, 10 in the Bible speaks of perfection. Something which is perfect. Perfection. It means fullness. Representation in this parable was well documented. In my tribe, old wasees, wale wa zamani, they would count 1, 2, 3. When they reach 9, they would say, instead of saying 10, counting 10, they would say 9 in its fullness. Tisa iliyojaa. Kwa hivyo katika hii parable tisa ama 10 inaweza kusimamia watu wengi. It can stand for 100 people, 1,000 people, or the whole world. So the one who wrote this parable, or when Jesus was talking about this parable, he gave 10 as a number, but it is perfect. Now, there is this virgin. We are told 10 virgins were waiting for the bridegroom. Virgins means the modern church. People, it represents those who belong to the Christ. Those who are not yet contaminated with other things. Those are virgins. So they may be 100, 1,000, 5,000, but the Bible talks about 10 virgins. There is another word I want to outline. Bridegroom. In this case, you can see we have only bridegroom. We do not have bride. When the word bridegroom is mentioned, we wait to hear about the bride. But in this case, the word bride is missing. But in this illustration, we see the bride were the 10 virgins. Actually, they were the bride. And that is why they were waiting for the bridegroom. But we see they were waiting for the bridegroom. They were all virgins. All of them had their lamps. And they were waiting. But one thing they didn't know, they didn't know the time the bridegroom would come. So they went on waiting, went on waiting. And there is a verse which says they all went, they were asleep. When we read verse 3, I want to read verse 3. It says, The foolish ones took their lamps, but did not take any oil with them. That is the difference between the five foolish and the five clever virgins. The five foolish only took their lamps, but their lamps were empty. But the five clever took their lamps with oil, and also they took the spare oil. Now you can see where the rain started beating they were called the foolish ones. How can a soldier go to the battlefield without live ammunition? It's very impossible. A soldier going to the battlefield without live ammunition. It is impossible for a driver to set on a long journey without fuel, without a spare wheel. And how can you, my dear brothers and sisters, how will you go to heaven without full atonement of your sins by the blood of Christ? The five virgins were virgins, they were waiting for the Christ, but they didn't have enough oil in their lamps. Verse 4 says, I'm going to read verse 4. The bridegroom was a long time in coming, and they all became drowsy and fell asleep. They all became drowsy and fell asleep. Hii ni kumaanisha sio ati waliingia kwa dhambi, hapana. Wote walilala kwa sababu walingojea bwana harusi. And this time sometimes happen. After a long wait, you can fall asleep. But they fell asleep, the five, those who had wisdom, they fell asleep knowing they had enough oil in their lamps. So the bridegroom came at the wee hours of night. After midnight, the bridegroom arrived. And now they started to look for the oil. Walianza kuomba, sasa tutafanyaje? Hatuna mafuta ya kutosha, tutafanyaje? Na wale werevu wakawaambia, sisi ile tulio nayo haitutoshi hata sisi. In this we see mixed reactions. Five do not have enough oil. Even I think in their lamps they didn't have that oil, because they tried to trim their lamps, but they didn't have any oil in them. But five had enough oil. Na wakawaambia, sisi hatuwezi hii haitutoshi. Wapendwa, Wokovu ni wako. Kama umeokoka, wokovu ni wako, na hiyo huwezi kugawia yoyote. Siwezi kugawia wokovu wangu watoto wangu, siwezi kugawia wokovu wangu mke wangu. Hiyo ni yako tu. Kwa hivyo kama umeokoka, ujue hiyo ni yako tu, na huwezi kugawia yoyote. Hata rafiki yako huwezi kumgawia. Hawa walijaribu kuwaomba, lakini haikuwezekana. Wakawaambia, nendeni mkanunue. Wokovu ni mali yangu. Wokovu ni mali yako kama umeokoka, lakini kama hujaokoka, kwa sababu tunaambiwa hawa, hii illustration hii haiongei habari ya dunia, inaongea habari ya kanisa. It is talking to those who are church goers, not to the world. Dunia iko na wako na mambo yao, lakini hii it is particularly for those who goes to the church. Na haikuwa rahisi kwa sababu walipoenda, waliporudi wakakuta milango imefungwa. Wapendwa, nataka kusema even in this church there is two groups of people. We have five clever virgins and five foolish virgins. You know where you belong. You know where you belong. Siwezi kusema wewe uko namna gani kwa sababu wokovu uko wewe ni wewe na mienendo yako ndio inaonyesha yule hajaokoka. Mienendo yako ndio inaonyesha yule ameokoka. Tabia zako na misemo yako. Wale walitenganishwa, wale watano walitenganishwa na wenzao watano kwa sababu hawakuwa na mafuta katika taa zao. Do you have enough oil in your lamp? Na mafuta ni wokovu. Mafuta ni wokovu. Kile kiko ndani yako, hiyo ndio itakuongoza. Nataka nisome mstari wa 10 unasema, but while they were on their way to buy the oil, the bridegroom arrived. The virgins who were ready went in with him to the wedding banquet, and the door was shut. The five had gone to purchase the oil, and the five clever ones waited for the bridegroom. So when the bridegroom came, the door was shut. So when the five, those who had no oil in their lamps came, the door were already shut. Na walijaribu kubisha, lakini bridegroom akawaambia, ondokeni, siwajui. Ondokeni, siwajui.
Na hii yaweza kuwa hasara sana kwa Mkristo baada ya kufanya yale yote tunafanya. Kama leo tumekuja mapema, baridi ya asubuhi, kujinyima kwingi, hata labda kwa sababu ni Sunday hatuendi kazini, labda ungekuwa umelala hata wakati kama huu, lakini ulijinyima ukaja. Ni vibaya sana kuambiwa ondoka sikujui. There will come a time when it is too late. And today is the day of salvation. Leo ndio siku ya kupiga about turn na kusema sasa, haya yote nimeendea miaka yote, nataka kuyaacha, nianze mwendo mpya wa kutembea na Yesu. We remember the days of Noah. He was told by the Lord to build an ark, and he did this without complaints. For 100 years he built the ark so that he can save the mankind. And people were very aware he was building an ark to save the mankind, but they challenged him. Walisema huyu amekuwa wazimu, anatengeneza nini, anajenga nini? But when the time came, the door was closed. No one could go out or come in. Na tukaambiwa kulikuwa na kilio kikubwa na hata kusaga meno. Kwa hivyo ni wakati huu bwana harusi yuko, you are virgin. Wewe umekubali kuacha mambo yako yote ukaja hapa kanisani, and the Bible is calling you virgin. Lakini je, una mafuta ya kutosha katika taa yako? Kuna mafuta, hata labda hakuna. Mafuta ni wokovu. Maybe there is no that oil. Bwana anataka tuje kwake, tuwe watu wake, tukubali kutembea na yeye, tukubali kuitwa watoto wake, tukubali kuacha yote ndio tuweze kutembea na Kristo. Tunaweza kuona hawa wasichana wanaitwa virgins vile walivyoumia. Wamegojea, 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 na 11th hour ndio wanakimbia kwenda kununua mafuta, lakini it was too late. Hata katika maisha yetu siku moja itakuwa too late. Siku moja itafika iwe too late, kwa sababu hatujui Bwana atakuja lini, hatujui wakati huu utafika lini, na tunagojea, tunagojea tukijua siku moja Bwana atarudi, na akirudi atatupata wapi? And that is why many times, and I have repeated that many times, that salvation is not a collective issue. It is not collective issue, but a personal decision. You are the one to decide your future. Waweza kulazimisha hata mtoto kula chakula akatae, utamfanya nini? Hata mtu mwingine akasema waweza kupeleka punda akanywe maji, umpeleke mpaka aende akanyage hayo maji na akatae kuyanywa, utafanya nini? Bwana atusaidie tukubali wokovu wa kweli, wokovu wa kutubu dhambi, kwa sababu wokovu ni mara nyingi. Hawa wameitwa virgins, hawakuwa contaminated na mambo mengi ya dunia hii, Lakini walifungiwa nje. Hii ni kuonyesha hata ule wokovu wako wa kusema nilizaliwa na wazazi wangu, sijafanya hii, sijafanya hii, hiyo haiwezi kukupeleka mahali popote. Hawa hawakujichanganya na lolote, lakini kile kitu hawakuwa nayo ndani ya maisha yao ni wokovu, kwa sababu dhambi ya kwanza kwa Mungu, na ile dhambi tutahukumiwa kwayo si kwa ajili ya kulewa, si kwa ajili ya uasherati, si kwa ajili ya kufanya nini, lakini dhambi ya kwanza ile tutahukumiwa kwayo ni ya kukataa wokovu. Baada ya kukubali wokovu, ndio unakuwa unaelewa kufanya hivi ni makosa, kufanya hivi ni makosa, kufanya hivi ni makosa. Ndio unaanza kujielewa na kujua ni nini baya na ni nini nzuri. Kwa hivyo nasikia Bwana tusaidie tuanze kujielewa na tujue hawa walifungiwa nje, wakaambiwa ondokeni, siwajui. Baada ya ile kazi yote walifanya, waliambiwa ondokeni, siwajui. Bwana harusi alijua wale alikuta ndani tu, wale walikuwa na mambo yote yaliyohitajika, na kitu ya kwanza iliyohitajika ni huo mwanga wa kwanza, hii mwanga ambao unaletwa na Roho Mtakatifu. Mwanga huo ukija ndani ya moyo wako ndio unakumulikia, unakwambia hii ni makosa, hii ni makosa, hii ni makosa. Mimi huona watu wakisema wameokoka. Unaona yule mtu anasema ameokoka, hata ukimwangalia unajua huyu hajaokoka, lakini anasema kwa sababu hawezi hakuna mtu anaweza kumzuia kusema ameokoka. Lakini ukimwangalia hivi unajua huyu hiyo anasema haiko ndani yake. Tukipata mwangaza huu ndani ya mioyo yetu, huu ndio unatufundisha hii ni makosa na hii ni sawa. Na hiyo ndio hawa watu watano, five virgins, walikosa. Hawakuwa na taa, taa zao zilizima. Lakini wale watano walikuwa na taa, walikuwa na mwangaza wa kuwaangazia, wa kuwaambia hapa kuna makosa, hapa kuna njia, hapa hakuna njia. Na hiyo iliwafanya waingie katika harusi hii. Tujue kanisa ni bibi harusi na Yesu ndiye bwana harusi, na anakuja kuchukua kanisa lake. Je, utakuwa wapi? Je, utakuwa mmoja? Basi Bwana atusaidie. Tusimame tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa kuwa umekubali kunena nasi ukitufundisha mapenzi yako. Tusaidie kujielewa na kujijua na kujua utakuja kuchukua walio watakatifu. Tukubali kutembea pamoja nawe tukiwa watakatifu. Tumeomba ni katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen.